Na mtazamaji wa Kidani Stars, inafahamika kuwa dirisha dogo la usajili limefungwa na kwa sasa linasubiriwa dirisha kubwa la usajili baada ya ligi kuu ya Vodacom kumalizika hapo mwishoni mwa mwezi wa tatu, na timu mbalimbali zitaanza kusaka wachezaji wapya kwa ajili ya kujenga vikosi vyao. Lakini muda si mrefu Yanga itafaidi zaidi matunda ya kiungo wao mshambuliaji raia wa Ghana Bernad Morrison. Hiyo ni baada ya kuwafanyia mchakato wa kumpata striker mpya kutoka Ghana. Striker huyo anajulikana kwa jina la Ronald Cobbinah, anatarajia kusajiliwa rasmi na Yanga katika usajili ujao wa dirisha kubwa. Morrison ambaye amejiunga na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo uliofungwa Januari 15 mwaka huu, tayari ameonyesha kuaminiwa kwa kiasi kikubwa ndani ya timu hiyo kutokana na ufundi wake wa kuchezea mpira hawapo uwanjani. Kabla mechi ya jana dhidi ya Tanzania Prisons, Morrison alikuwa ameichezea Yanga mechi 5 za michuano yote na kufunga mabao 3 huku akitoa assist 2. Taarifa zilizopo ni kuwa baada ya Morrison kutua na kuangalia safu ya ushambuliaji ya timu hiyo, alilazimika kuushawishi uongozi kumshusha Cobbinah ambaye atakuwa msaada mkubwa kwenye eneo hilo la ushambuliaji. So naam, kama shabiki wa Yanga, hiyo ni taarifa mpya kutoka kwa Bernad Morrison baada ya kuwasaidia kupata forward mpya ambaye ataanza kuonekana msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu wa 2020 2021. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.